Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa mwanamuziki maarufu wa Irani amehukumiwa kifo kwa kuunga mkono maandamano. Mahakama ya Mapinduzi ya Irani imemhukumu kifo mwanamuziki maarufu wa Irani Toomaj Salehi kwa mashtaka yanayohusiana na maandamano ya mwaka 2022 2023, wakili wake ameliambia gazeti la Irani. Salehi katika nyimbo zake aliunga mkono maandamano ya miezi kadhaa nchini Irani mwaka wa 2022 yaliyochochewa na kifo cha Mahsa Amini, mwanamke mwenye umri wa miaka 22, kilichotokea akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Amini alikamatwa kwa madai alivaa hijabu isiyofaa. Salehi alikamatwa mwezi Oktoba 2022 baada ya kutoa taarifa hadharani kuunga mkono maandamano ya nchi nzima. Alihukumiwa kifungo cha miaka 6 na miezi 3 jela, lakini aliepuka hukumu ya kifo kutokana na uamuzi wa mahakama ya juu. Wakati hayo yakiendelea nchini Irani, nchini Urusi tunaambiwa kasisi aliyeongoza ibada ya mazishi ya Navalny ameadhibiwa. Kanisa la madhehebu ya Orthodox la Urusi limemwadhibu kasisi aliyeongoza ibada ya mazishi ya kiongozi mkuu wa upinzani Alexei. Vyombo vya habari vya Urusi vimenukuu askofu mkuu wa kanisa hilo kwamba kasisi huyo amepigwa marufuku kuongoza ibada kwa miaka 3 ijayo. Haruhusiwi tena kutoa baraka, kuvaa vazi la ukuhani na amepigwa marufuku kuongoza shughuli za uchungaji mjini Moscow. Badala yake kasisi huyo sasa atafanya kazi ya kutoa msaada kwa makuhani kama mwimbaji wa zaburi katika kanisa jingine. Kasisi huyo aliongoza ibada ya mazishi kwenye kaburi la Alexei kwa siku 40 baada ya kifo chake kulingana na mwongozo wa kanisa la kuwakumbuka marehemu siku ya 3 mpaka ya 9 na 40 baada ya kifo chao. Hayo ni ya kule nchini Urusi, mpenzi mtazamaji. Nchini Ureno tunaambiwa rais wa Ureno amesema kuna haja nchi yake ilipe fidia kwa waathirika wa utumwa. Rais wa Ureno siku ya jana amesema nchi yake iliwajibika kwa uhalifu uliofanywa wakati wa enzi za utumwa na ukoloni, na amesema kuna haja ya kulipa fidia. Kwa zaidi ya karne 4 sasa, takribani wa Afrika milioni 12.5 walitekwa nyara na kusafirishwa kwa nguvu umbali mrefu na meli za Ulaya na kufanya biashara kwa magendo na kuuzwa kama watumwa. Wale walionusurika katika safari hiyo waliishia kutumikishwa kwenye mashamba ya kada na kanda za Amerika, hasa Brazili na nchi za Caribbean, huku wengine wakinufaika na kazi hiyo. Rais huyo alisema nchi yake ilisafirisha kwa njia haramu karibu wa Afrika milioni 6 kuliko taifa lingine lolote la Ulaya, lakini kufikia sasa imeshindwa kukabiliana na historia yake na ni machache sana yanayofundishwa shuleni kuhusu jukumu lake katika utumwa. Akizungumzia katika hafla pamoja na waandishi wa habari wa kigeni siku ya jana, rais huyo wa Ureno alisema kwamba Ureno inawajibika kikamilifu kwa makosa ya miaka ya nyuma na kwamba uhalifu huo ikiwemo mauaji ya enzi za ukoloni yalikuwa na madhara makubwa. Wanasema lazima tulipe fidia kwa madhara hayo. Je, kuna vitendo ambavyo havikuadhibiwa na waliohusika hawajakamatwa? Je, kuna bidhaa zilizopolwa na hazikurudishwa? Nakwambia tutizame jinsi ya kurekebisha hali hii, alisema kiongozi huyo. Hayo yakiwa yanaendelea kule, mpenzi mtazamaji, katika bara la Afrika, kule nchini Togo tunaambiwa kwamba mageuzi ya Togo yanaacha nafasi ndogo ya mabadiliko. Siku chache kabla ya Togo kufanya uchaguzi, upinzani na mashirika ya kiraia yanasita kuamua kati ya kufanya kampeni na hofu ya ukandamizaji tangu kupitishwa kwa mageuzi ya katiba yenye utata. Ingawa vyama vinaendelea kufanya kampeni, matumaini pamoja na mabadiliko ya kisiasa katika uchaguzi wa Aprili 29 ulioahirishwa mara kadhaa na serikali hiyo. Jean Delly, mwanasheria na waziri wa zamani wa uhusiano wa bunge, amesema hawapaswi kuwa na matarajio mengi katika uchaguzi ujao, ikidai kwamba chama tawala hakiogopi chochote.
Wabunge siku ya Ijumaa waliidhinisha mageuzi ya kubadili mfumo wa rais hadi wa wabunge ambao vyama vya upinzani vinasema utamruhusu rais huyo wa nchi hiyo kurefusha mamlaka yake. Chini ya mfumo huo mpya, wabunge badala ya wananchi watamchagua rais ambaye atahudumu kwa miaka 4. Aidha, madaraka yatahamia kwa wadhifa mpya wa rais na baraza la mawaziri, aina ya jukumu la mawaziri mkuu ambaye atakuwa ni kiongozi wa chama cha walio wengi katika bunge hilo. Katika habari picha ni rais wa Togo Faure. Hayo yakiwa yanaendelea kule Togo, tukayaangalie yanayoendelea kule nchini Marekani, ambapo tunaambiwa Rais Joe Biden ametia saini mswada ambao utaweza kupiga marufuku application maarufu ya TikTok kutumika kote nchini. Hiyo imeongeza tishio dhidi ya biashara za kampuni hiyo nchini Marekani. Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani lilipitisha mswada huo siku ya Jumamosi ulioambatanishwa na msaada wa kigeni kwa Israeli, Ukraini na mataifa mengine siku ya Jumamosi. Baraza la Seneti liliidhinisha mswada huo siku ya Jumanne usiku na kuwa ni kitisho kikubwa zaidi kwa TikTok tangu maafisa wa usalama wa Marekani kuanza kueleza wasiwasi wao kuhusu application hiyo mwaka wa 2020. Chini ya sheria hiyo mpya, TikTok inalazimika kumtafuta miliki mpya katika muda wa miezi 9, la sivyo kupigwa marufuku nchini Marekani. Kile tunachofahamu ni kwamba sheria hiyo mpya inampatia mmiliki wa Uchina wa TikTok ByteDance miezi 9 kuiuza kwa Marekani. Ikishindwa kufanya hivyo, itaisababisha kukabiliwa na athari kubwa. Application hiyo itapigwa marufuku kutumiwa na wateja wake wa Marekani kwa kutozwa kwenye maduka ya application na kutoruhusiwa kuweka kwenye kampuni za mitandao zenye ushirikiano pamoja na programu hiyo. Wanasema hiyo ina maana itakuwa ni marufuku kupakua application hiyo kuanzia wakati huo na kuwasiliana na maudhui yake. Chini ya sheria hiyo, hata hivyo, Rais Joe Biden anaweza kuongeza muda wa siku 90 baada ya muda wa kutakiwa kuuzwa Januari 19, 2025 umepita, ikiwa ameona ishara za maendeleo za kampuni hiyo kuiuza TikTok na hivyo kuipatia kampuni hadi mwaka mmoja kabla ya kupigwa marufuku nchini Marekani. TikTok imetishia kuwasilisha mashtaka dhidi ya sheria hiyo. Kwenye video iliyochapishwa kwenye mtandao, mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Shou Chew aliwaambia wateja wake wa Marekani kwamba ninakuhakikishieni hatutaondoka hapa. Kampuni hiyo inaamini kabisa katiba ya Marekani inawalinda kutokana na kwamba utumiaji ukurasa wake unatokana na kifungu cha sheria cha haki ya kujieleza. Tangu wakati huo, application hiyo imekuwa ikikaguliwa na maafisa wa usalama wa kitaifa wa Washington waliokuwa na hofu kwamba kuna uwezekano serikali ya Beijing inahusika na ikawa na ushawishi katika kampuni hiyo. Vijana hao wanapinga vikali kupigwa marufuku ukurasa wao mashuhuri unaowapa habari, muziki na mambo mengi ya kijamii, kibiashara na nafasi ya kujieleza kwa njia huru kabisa.